Karibu katika simulizi yetu pendwa inayoitwa Anastasia. Naitwa Anastasia, nimekulia kijijini. Katika makuzi yangu, sikuwahi kuwafahamu wazazi wangu, bali nilisikia tu simulizi kutoka kwa wakubwa zangu kuwa nilitelekezwa na watu wasiojulikana. Nikaja kuokolewa na bibi baada ya kuamka asubuhi na kunikuta kwenye mlango wa nyumba yake, nikiwa nimewekwa kwenye boksi na kufunikwa vizuri na kanga. Bibi huyu alinichukua na kunilea kama mjukuu wake kwa msaada wa binti yake wa kwanza ambaye alikuwa ameolewa kijiji cha jirani. Alikuwa akitoa huduma zote zinazohitajika kwa mtoto mchanga. Hadi nilipofikia umri wa kujitambua, niliweza kumtambua kama shangazi yangu na bibi nikamtambua kama bibi yangu. Kipindi hicho nilikuwa nakaa kwa bibi huku shangazi akileta huduma kwa kile ambacho alijaliwa kwa ajili ya watoto wake, basi na mimi hakunisahau, aliniletea. Nilipofikia umri wa kwenda shule, shangazi alinipeleka shule, nikaanza darasa la kwanza hadi nikamaliza elimu yangu ya msingi salama. Hatimaye nikafanikiwa kujiunga na sekondari. Shida ilianza nikiwa nimeingia kidato cha pili, ambapo shangazi aligombana na mume wake na kupelekea mtafaruku mkubwa ambao ulisababisha ndoa yao kuvunjika. Mume wa shangazi akaoa mke mwingine, kisha shangazi akaondoka na watoto wake na kwenda kuishi nyumba ya kupanga. Kwa kipindi hicho maisha yalibadilika sana kutokana na mume wa shangazi kupunguza kutoa huduma kwa watoto wake ambao alikuwa akituma hela kidogo sana ambayo haikidhi mahitaji. Ikabidi shangazi ajiongeze na kwenda kuhangaika huku na kule ili mradi familia iweze kupata mahitaji, jambo ambalo lilikuwa gumu sana kwa upande wake. Ikafikia kipindi shangazi akawa akija kwa bibi anaanza kulalamika kuwa anashindwa kuhudumia familia ni kubwa sana. Hasa alikuwa akivizia kipindi nikiwepo ndo anaanza kulalamika. Nikaona kama ananifikishia ujumbe hivi. Hivyo nikaona nijiongeze na kuacha kabisa shule ili kupunguza msongamano katika kuhudumiwa na shangazi. Waswahili wanasema akufukuzaye hakwambii toka. Hivyo Anastasia mimi nikawa nimeacha shule kwa hiari yangu mwenyewe. Ndani ya jiji la Dar es Salaam inaonekana nyumba ya kifahari anaishi familia yenye uwezo mkubwa wa kifedha, ambapo mwanamama wa makamu ambaye ni mmiliki wa Main Supermarket aitwaye Penina maarufu kama Madam Penina akiwa amekaa kwenye moja ya viti vilivyoko kwenye garden iliyopamba mandhari ya nyumba hiyo, akiwa pamoja na rafiki yake wa karibu aitwaye Amanda, mfanyabiashara anayemiliki duka kubwa la nguo. Muda huo Amanda alikuwa amekuja kwa dhumuni la kumjulia hali rafiki yake na pia waweze kubadilishana mawazo hasa katika mambo yanayohusu biashara zao. Wakiwa wamekaa hapo, akafika kijana anayefanya kazi ya kulinda na kuangalia nyumba hiyo akiwa amebeba tray likiwa na glasi mbili za juice na kuweka mezani, kisha akawakaribisha na kuonyesha tabasamu. Madam, karibuni vinywaji, aliongea akiwa ameshika tray. Asante Jacobo, unaweza kwenda kuendelea na kazi zako, akaongea Madam Penina akisogelea glasi ya juice karibu yake, kisha Jacobo akageuka na kuondoka mahali hapo, huku Madam Amanda akimwangalia hadi alipoishia. Penina, ina maana hauna house girl hadi mlinzi ndio mfanyakazi wa kuhudumia vinywaji mezani? Ndugu yangu. Yaani Amanda, usinione hivi mwenzio, nimetapeliwa hadi nimekata tamaa. Unakuta unaelewana na mtu vizuri, analetea dada ya kazi, ila ukishatuma nauli tu amekula. Kwangu hakuna hata cha mfanyakazi wala nini. Sasa ungenishirikisha mimi rafiki yako, unakaa na jambo kama hilo wakati suluhisho lipo. Sikia nikwambie Penina, mimi nakuahidi nitakuletea mfanyakazi, wala sihitaji utoe nauli, nitamleta mwenyewe kwa nauli yangu. Aisee, itakuwa vizuri mami kama utafanya hivyo.
Ila ukinidanganya Amanda, hatutaelewana. Umeshaniandaa kisaikolojia kuwa unaletea mfanyakazi. Usipomleta sitakuelewa. Akatania pale Madam Penina akachia tabasamu. Usijali, hilo limekwisha. Kisha akachukua glasi ya juice na kupeleka mdomoni, akanywa mafunda kadhaa kisha akarudisha glasi mezani ikiwa nusu, alafu akachukua pochi yake na kusimama. Penina, mimi acha niende, maana huyo cha mdeko wangu akirudi alafu asinikute ataanza kulalamika. Atalalamika hapo mpaka. He, nimekumbuka hivyo Miranda yu mbona haji kunisalimia mama yake? Siku hizi kamekuwa alivyokuwa mdogo hapa kila siku kwa Auntie Penina, haipiti wiki hajaja kwa anti. Mwenzio kawa msomi siku hizi, chuo kimembana Amekuwa kabinti kachio siku hizi hongera zake. Akatania Madam Penina huku akiinuka hapo. Wakasindikizana hadi kwenye parking, kisha Madam Amanda akaingia kwenye gari yake ambayo mlinzi alifungua geti akatoa gari nje na kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Baada ya kuona mgeni ameondoka, Madam Penina akaona ni muda mwafaka wa kuingia ndani kuendelea na kazi zake. Akikaa kwenye chumba ambacho huwa wanakitumia kama ofisi, akachukua laptop yake na kuanza kupitia kazi zake. Ghafla akasikia mlango unagongwa. Akasita kidogo, kisha akasikia unagongwa kwa mara ya pili. Ndipo akauliza, "Nani?" Huku akiendelea na kazi yake. "Mimi hapa mama." Akasikia sauti ya mwanae wa pili na wa mwisho aitwaye Martin. "Ingia," akaongea Madam Penina. Kisha Martin akafungua mlango na kuingia akiwa amebeba begi lake mgongoni. Akafika na kukaa hapo mezani. Akakaa mezani na mama yake, kisha akaanza kueleza shida yake. "Mama, nilikuwa nahitaji hela, kuna sehemu natakiwa niende," akaongea huku akitoa begi lake mgongoni na kuliweka mezani. "Hivi Martin, si nimekuingizia hela? Haijapita hata mwezi. Yaani nakuingizia hela kwenye akaunti yako na bado ukiwa na shida na kutatulia. Alafu unakuja hapa tena unataka hela au unaenda kutumia na marafiki zako huko nje? Isije kuwa unajifanya boss ukifika huko Martin." Martin aliongea kwa ukali akijaribu kumweka sawa, ila Martin akakasirika na kutaka kuondoka. Mama yake akamzuia. "Unaenda wapi sasa? Sikia, nakutumia hela kwenye simu, utumie vizuri. Sio unafika chuo huko unajifanya tajiri mtoto, hakuna pesa ya kuchezea hapa," akaongea Madam Penina. Kisha akachukua simu yake na kutuma hela kwa kijana wake huyo. Baada ya muda kidogo, Martin akaona SMS ya muamala umeingia kwenye simu yake. "Asante mama," akaongea, akachukua begi lake na kutoka nje kuelekea chumbani kwake. Yaani mtu unamtumia hela leo, kesho hana. Hivi mtoto anafikiria hela zinaokotwa eh? Mbona baba yake akiwepo anakuwa ana adabu ya pesa? Siku nyingine. Kisha akatoka nje na kuelekea jikoni kwa ajili ya kuandaa mlo wa jioni. Kwa kuwa muda ulikuwa umeshaenda sana na hakuwa na mfanyakazi wa kumsaidia. Alifanya kazi zake hadi alipohitimu saa 2 usiku. Alikuwa amemaliza kuandaa chakula na kuanza kupeleka mezani. Muda huo vijana wake Anthony na Martin wameshatangulia kwenye meza ya chakula wakimsubiria mama yao amalize kuandaa mezani. Baada ya kuona ameshaandaa kila kitu, Madam Penina akasogeza kiti na kukaa, wakaanza kula pamoja huko stori za hapa na pale zikiendelea. Ghafla Madam Penina akakumbuka kitu, akaona ashirikishe wanaye. "Mnajua nini, siku ya leo imekuwa ya baraka kwangu. Kwanza kabisa nimetembelewa na Mama Miranda." Aliposema hivyo, kila mmoja akageuka na kumwangalia, kisha akaendelea. "Halafu jambo la pili, Niletewa dada wa kazi, akaongea na kufanya ageuke kuangaliana. Kisha Antoni akaongea, mama, hao watu bado unawaamini? Kila siku wanakutapeli. Wanakuahidi watakuletea mfanyakazi. Jioni hii nikiwa nimetoka bombani kuchota maji, ghafla nikaona mgeni amekuja nyumbani kwetu akiwa amekaa na bibi mkekani. Nikasogea na kuona ni shangazi amekuja kututembelea. Nikamsalimia na kutaka kuingia ndani, ila shangazi alinirudisha. Nimekuja kwa ajili yako, unataka kwenda wapi? Akaongea shangazi, ikabidi nitue ndoo na kukaa kumsikiliza. Nimepata kazi kutoka kwa rafiki yangu kuwa kuna mama anahitaji mfanyakazi, hivyo nimeona si vyema nikakosa kukuambia kama uko tayari uende kufanya kazi, alisema shangazi. Nikabaki nimeduaa, maana niliona kama vile nimestukizwa. Ikabidi nihoji, kwani kazi gani shangazi? Mbona mimi sijaomba kazi popote? Akacheka sana. Nikaona kama ananidharau sasa. Nikajikuta nimechukia ile shangazi hakujali. Akaendelea kuongea, unaenda kufanya kazi za ndani, unafikiri utafanya kazi gani? Na elimu yako yenyewe umeishia njiani. Nani anakujali wewe? Nikaona kama shangazi ananidharau, nikachukua ndoo yangu, nikaingia ndani. Nikiwa huko ndani, nikamsikia shangazi akinisindikiza na maneno, uanze kujiandaa kesho, unakuja kuchukuliwa. Nikajikuta nachukia baada ya kusikia maneno ya shangazi, eti kesho nakuja kuchukuliwa ghafla hivyo mimi wala hata sitajiandaa, labda safari ajiandae yeye. Nikachukua ndoo nyingine na kutoka nje, nikakuta shangazi ameshaondoka. Nikabaki nikisema moyoni, hiyo kazi si atafanya mwenyewe, siwezi kuondoka nikamwacha bibi yangu. Kisha nikaondoka kuelekea bombani. Jioni jioni ikapita salama. Nikajua nimeshinda. Kafika muda wa kulala, nikaingia chumbani kwangu ili niweze kupumzika. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia bibi na kuja kukaa kitandani. We Ana, umeshajiandaa na hiyo safari? Mbona sioni ukifanya maandalizi yoyote? Baada ya kumsikia bibi, nikajikuta nikistuka na kushangaa, he, kumbe safari bado ipo. Nilijua nimeshashinda mchezo, ndio kumbe mchezo ndo unaanza. Nikajisemea kimoyoni, huku nikiinuka na kuanza kutoa vifurushi langu la nguo. Nikaanza kuchakua za kwenda nazo, kisha nikapata zile nilizoona zina afadhali na kuzipanga kwenye begi langu la shule. Baada ya hapo nikakumbuka kuwa sijampatia bibi simu yake. Nikaanza tena kufurumua nguo na kuanza kutafuta simu kwenye begi hadi nikapata. Nikatoka na kuelekea chumbani kwa bibi na kumpatia simu yake. Mara akaanza kulalamika, simu yangu umeichakaza leo ndo unanipa? We mtoto una balaa wewe. Akalalamika, ila mimi nikaishia kucheka tu, maana bibi yangu tunajuana. Kisha nikarudi chumbani kwangu na kuanza kupanga nguo zangu moja moja, nikarudisha kwenye begi, kisha nikarudi kulala nikisubiri hiyo safari ambayo sikujua mwanzo wala mwisho wake. Kesho yake nikaja kuamshwa na sauti ya shangazi akiwa na mtu mwingine huko nje. Nikakurupuka na kutoka nje. Nikakuta wamesimama mlangoni. Waliponiona akashangaa sana. Mara shangazi akaanza kunifokea, ina maana ndio unaamka? Nikatoka mbio na kuelekea chooni nisije kusindikizwa na konde la mgongoni. Nikaoga fasta fasta kisha nikamaliza na kuelekea chumbani kwangu. Nikachukua gauni nililoandaa na kuvaa haraka, kisha nikatoka nikiwa na begi langu mgongoni. Mara shangazi na yule mwanamke mwingine wakawa wananishangaa. Kisha shangazi akaniuliza, humo kwenye begi umebeba nini? Kisha akachukua begi langu na kuanza kulikagua. Akakutana na nguo zangu tu. Akaniangalia na kunirudishia begi langu. Hebu rudisha hizo nguo ndani, uende na kitu chochote. Ikabidi nigeuke kurudi ndani na kuweka.
Akaongea shangazi, kisha yule mama akanishika mkono tukaanza kuongozana kwenda kituo. Tukapanda basi lililotupeleka hadi mjini ambako yanapatikana mabasi ya kwenda Dar es Salaam. Tulifika mji ule, mama akanikatia tiketi na kunipandisha kwenye basi. Kisha akanipatia hela. Zilikuwa 15,000. Usiwe na wasiwasi, kuna mtu atakuja kukupokea stendi. Alisema hivyo na kushuka kwenye basi. Baada ya muda mfupi, basi likaanza kuondoka. Kusema kweli safari niliona ngumu kwa vile nilikuwa mgeni, halafu naambiwa kuna mtu anakuja kunipokea. Sina hata simu, ila ikabidi nivumilie, sikuwa na jinsi. Hatimaye tukawasili Dar mida ya jioni kabisa. Hapo nikiwa mgeni, sijui hata pa kuanzia. Abiria walianza kushuka, ikabidi na mimi nishuke. Kisha nikaenda kusimama karibu na basi ili nisipishane na mgeni wa mwenyeji wangu. Baada ya kusimama hapo kwa muda, mara nikamwona mwanamke amependeza kweli kweli akija upande wangu. Nikapata hofu kidogo, ila ikabidi nijikaze, kwani naogopa. Naogopa nini? Na nimeambiwa nakuja kupokelewa, labda ndo huyu anakuja mwenyeji wangu. Kumbe fikra zangu zilikuwa kweli. Huyu mama akaja hadi hapo aliposimama kunisalimia, ila akawa kama ananikwadulia macho. Ikabidi nistuke na kuanza kujiangalia. Nifate, alisema yule mama. Tukaanza kuongozana hadi tulipofikia kwenye gari fulani. Akafungua mlango wa nyuma niweze kuingia. Kisha akazunguka na kwenda kupanda upande wa dereva na kuondoa gari. Tukaenda kimya kimya hadi nikaona kaenda kupaki kwenye supermarket, kisha akanigeukia na kuniongelesha. Utabaki humu kwenye gari, acha mimi niende nikamuite. Kisha akafungua mlango wa gari na kushuka. Akaenda huko ndani. Wakati huo nikiwa naangalia watu walivyopendeza wakiwa wanaingia na kutoka ndani ya supermarket. Nikiwa najiuliza mwenyewe, au ndio maana kaniambia nibaki humu ndani. Anaona nitamtia aibu. Nikaunganisha na nilivyoambiwa niache nguo. Nikajua kabisa mavazi yangu huko tunapokwenda sio kabisa, haihitajiki. Wakati nikiendelea kushangaa, mara nikamwona yule mama akirudi akiwa ameongozana na mwanamke mwingine. Kwa macho yangu nikamuona vizuri sana, pia jinsi alivyotembea, anaonekana kabisa hela haimpi shida. Yule mwanamke akafika hadi nilipo na kuniongelesha. Shuka mami, tunatumia gari yangu. Kwa jinsi alivyoongea anaonekana kabisa huyu mama ana maisha ya kizungu. Basi ikabidi nishuke niweze kuongozana naye. Tukaenda kuingia kwenye gari yake, tukaanza safari ambayo sikujua inapoishia. Nikaja kustukia tunaingia kwenye nyumba kubwa ya kifahari. Nikabaki nikishangaa. Hivi ni usiku, mataa yanamulika. Nikijihisi kama napelekwa wapi sijui. Akapaki gari na kushuka, ikabidi mimi nishuke. Tukaongozana kuingia ndani. Tukapitia sebuleni na kupanda kuelekea kwenye nyumba ya kulala. Kisha akafungua mlango wa chumba kimoja wapo na kunikaribisha. Hiki ndio kitakuwa chumba chako, akaongea, kisha akakaa hapo kitandani na kuniambia na mimi nikae niweze kumsikiliza. Nafikiri hatujafahamiana vizuri. Mimi naitwa Madam Penina, naishi humu na wanangu wawili, ila mmoja sio mkaaji sana. Yeye huwa muda mwingi anakuwa chuoni. Kwa hiyo mara nyingi huwa anabaki na kaka yake. Pia kuna baba yao, yeye ni msafiri. Kwa hiyo sio mkaaji nyumbani sana. Ukae, akaongea madam. Kisha akatoka humo chumbani.
Nikataka kujilaza baada ya kuona nimebaki peke yangu, ghafla mlango ukafunguliwa. Akarudi tena madam. Nikastuka na kuona aibu sijui kwa nini. Nilitaka kusahau. Akaongea madam. Kisha akafungua kabati la nguo kutoa gauni fulani, viatu simple na kunipatia. Hizi utabadilisha ukioga. Kisha akanipa na simu ndogo mpya. Hii inakufaa. Namba yangu ipo humo, nimeisave. Akaongea kisha akatoka nje. Nilichomeka simu kwenye chaji kisha nikaingia bafuni kuoga. Baada ya hapo nikatoka na kuanza kujiandaa. Kisha nikaenda kujiangalia kwenye kioo cha dressing table. Nikaanza kujisafisha mwenyewe na kujiangalia jinsi nilivyopendeza. Kisha nikatoka humo ndani na kuanza kushuka ngazi taratibu kuelekea chini, ambako huku nilisikia vitu vinanukia. Nikaanza kufuata harufu inapotokea. Nikajua ndo patakuwa ofisini kwangu. Nikafika na kufungua mlango, nikaingia. Kumbe madam ndo alikuwa ananukisha. Nikajikuta nikitabasamu ghafla. Madam akageuka baada ya kusikia kama kuna mtu nyuma yake. Wewe Anastasia, mbona umekaa nyuma? Hebu sogea hapa nikuelekeze. Nikasogea karibu yake, akawa anapika mimi nikileta vitu hadi pale tulipomaliza. Kisha akanigeukia huku akitabasamu. Umeona sasa, hivi ndio unavyotakiwa kufanya. Yaani faster tu, mambo yamekuwa sawa na watu wanakula. Akaongea akitabasamu kisha akanipa kazi ya kupeleka mezani ambako wanaye walikuwa wametangulia hapo mezani wakiwa busy wakiangalia vitu kwenye simu zao. Sikuweza kuwajua wala kuangalia, mimi nikasogeza vitu vya kulia mezani, nikaweka kila kitu sawa. Utazoea tu, usijali. Utakuwa ni ugeni. Kwa kuwa mgeni utazoea. Akaongea madam.